Hivi nahisi nyinyi ndo mna hizo sifa unazozitaja hizo ndo chanzo tunaona watu kama kina Malaika wanaenda Uturuki sijui wapi huko kwenda kufanya surgery na nini, mpaka watu wanaanza kutukana huko mitandaoni na nini. Nadhani umeiona ile clip.
Yeah, by the way.
Hebu toa neno lako lolote kwanza kuhusu Malaika.
Hiyo story ujue imeenda sana, alafu da, yani watu tani attack. Lakini kwa upande wangu mimi I'm not a, kama nilivyosema mwanzo, I'm not a fan wa mashepu makubwa sijui nini. Mimi nataka mtu awe tu normal. Kwa hiyo mtu ambaye nitamuona ameenda sehemu kutengeneza shape kwa ajili ya mwanaume, by the way, si wanaume tunajijua. Mwanaume anaweza akawa anatamani mwanamke mwenye shape kubwa nzuri, akimtazama tu hivi kwamba hey, oya, yule wa moto. Lakini trust me, wengi hawapendi atakuwa na wanawake wa hivyo. Yes, yani wengi waga wanawatamani kwa macho tu.
Yeah, I think ni kweli.
Yeah.
Nakuunga kwenye hilo. Nakuunga kwenye hilo.
Yeah, kwa hiyo mimi nadhani jinsi ulivyo sasa hivi, by the way, teknolojia imekuwa. Sasa hivi uhitaji madawa kwenda kuongeza shape. Ingia gym, kuna part za gym unafanya, unatengeneza mwili, unatoa kitambi, unatengeneza hips.
Unatafuta trainer wako vizuri, unampa pesa yako nini anakuelekeza fanya hivi na hivi.
Yes. Unatengeneza hips nzuri, unatoa tumbo, flat tummy wanaita, au unatengeneza kitako kidogo. Inawezekana kiwa gym, sio kwa kutumia madawa.
Sasa ndio maana nikakuuliza swali hili, unahisi chanzo ni nyinyi ambao mna vigezo vingi sana, kwa maana mimi nataka bwana awe na macho ya hivi, awe na ngozi ya aina hii na nini, au ni tatizo liko wapi, kwa wanaume au ni wanawake wenyewe tu kwamba kutokujiamini kwamba mimi bwana hii nikitoka hawezi kunielewa hii?
Kwa sasa hivi kutokana na utandawazi, ujue generation yetu hii kila msichana anayezaliwa ni mzuri sasa hivi. Sio kama unajua hiyo.
So filter kweli hizo.
No, filter inachangia, ni part ya uzuri. Unajua maana ya filter unajua ni nini? Kwa hiyo unajua filter.
Tuelezee kaka.
Maana ya filter ni kwamba wewe hujatunzwa. Yes, ila ukitunzwa utakuwa hivi.
Ndio unakuwa vipi?
Yes, ndio maana ya filter.
Watu waishi nawe.
Yeah, trust me.
Kweli?
Ukiangalia jaribu kumchukua bibi wako leo without filter, alafu mpige picha, alafu uje kuweka filter, mpige picha, alafu nenda kamfanyie scrub zile, si unaelewa eh?
Spoil.
Kamfanyie makeup, alafu mtazame. That's how.
Oh.
Na nini maana ya urembo mwanamke? Urembo mwanamke anatakiwa mrembo kwa sababu ni ua, unajua. Ni kitu ambacho mwanaume anatakiwa akitazame kama pambo fulani kwake. So inabidi, yes, so inabidi atengenezwe awe mzuri. Hasa nadhani watu wengi wanaenda Uturuki kufanya massage kama hivyo kwa sababu hawajiamini. Sasa hivi wanawake nimekwambia wamekuwa wazuri wengi. Mjini wazuri wengi. Yaani dada akioga tu siku hiyo ameenda zake kidimbwi, akioga akipiga makeup ukutana naye mzee, unasema yo, nimekutana na nani? Wazuri ni wengi, ndio maana wengi wanaogopa. Naanza sasa kwenye uzuri sasa tupo wengi. Ngoja sasa tutafute extra thing ambayo itawafanya wanaume wachanganyikiwe. Ndio maana unakuta ukikutana na mtu mwenye shape unasema yo.
CK, kwa upande wako unapenda mwanamke wa aina ipi kati ya mweupe na mweusi?
Nashukuru Mungu sijawahi kuchaguaga color.
Your favorite.
Yes. Mimi mwanamke nitampenda tu. Sijawahi sema white girl au black girl ni mzuri zaidi, lakini nadhani nitampenda tu. Yeah.
Mwenye shape ana shape?
Mrembo. Mi cha kwanza mwanangu. Oya, mimi msichana awe mrembo mzee. Yaani mambo mi mambo ya shepu.
Sijilaumu baadaye.
Shepu lina adha yake, lakini mtoto kia bwana.
Sikae siku mbili unaanza kujilaumu.
Yaani inawezekana mimi nimetoka zangu ofisini eti nafika nyumbani eti nikiona shape ndo nitabasamu. Nataka nikimwangalia tu mtoto mzuri. Yaani ananiambia yo, umetoka kazini, yani so now rest, niangalie, nitazame. Yaani inabidi mtoto ukiwa unapiga naye story unamwangalia usoni, hutaki kuondoa macho. Kwa sio fan wa mashape sana, lakini asiwe sasa ndo ile ile.
Hivi?
Yeah, speaking of kuna hili swala nitaka nizungumze nikasahau muda ule. Yeah, yes, tunashukuru Mungu. At least mambo yanaenda. Nina brand yangu hapa, Big Dog.
It's a really big dog.
The real Big Dog, Big G. Kama ni mwanangu ukweli unanikubali ninachokifanya, you can support by taking this.
Oh.
Yeah.
Procedure za kuipata inakuwaje hizo?
I think kuni DM tu mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii, then tunafanya delivery popote ulipo.
Yeah.
Hivi before sijakuuliza kile ambacho nilikuwa nimepanga kuuliza, kuna hichi ambacho nimekuwa nikikiona sana. Unadhani kwa nini binadamu ambao tunafahamiana ni vigumu sana kumsupport? Yaani kwa mfano nikijua unauza nguo afu wewe ni mwanangu, mimi kusupport wewe yani lazima ni hiyo gumu sana hiyo. Naamini hata wewe pia unakutana nao, sio ukutani nao, lakini unadhani kwa nini hiyo ipo sana hiyo?
Nadhani ni sijajua ni mazoea ama inakuwa vipi kitanzania Tanzania, mwenzio yani rafiki yako akiwa anafanya biashara, unahisi kama ukimsupport labda anapata kikubwa sana, ama unahisi hizo t-shirt mimi nazijua. Kwa mfano kama hizi, hii mimi nauza 18,000, umeona 18,000. Sasa mtu akifikiria hiyo mimi napata hata kwa 15,000, si umeona, anaona kama vile anakuongezea kitu, yani kama unampiga yani, lakini hajui kwamba hii ni art yako, you try to be you, si unaona? Kwa nadhani tu kwanza ni wivu, alafu pia hatupendi kusapotiana. Ukiangalia nje wenzetu, mtu akianzisha kitu chake watu wana support. Tanzania sio tu mimi ambaye naanza, hata watu wakubwa wanaanzisha brandi zao na zinabuma. Kwa hiyo mimi sishangai.
Au nipe bure hiyo ndugu yangu.
Marafiki wengi, kwa mfano nakutolea mfano mdogo tu kama hizi t-shirt zangu. Washikaji zangu walionazo ni kama wanahesabika yani. Yaani kuna mtu ambaye unaroll naye kila siku lakini hana t-shirt. So hautaki kumind, unajua tu kwamba hizi ni Tanzania ndo tulivyo.
Maisha yetu to spread the love, si ndio?
Yeah.